Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Sehemu ya 109, Niende Wapi ili hali dunia yote imenichukia. Ni kazi nzuri sana ya utunzi wake Zuberi R. Mavugo. Mr. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi. Simulizi Mix Entertainment ndo wahusika wakuu katika usambazaji na uandaaji wa simulizi. Ilipoishia sehemu ya 108. Mikono iliyokuwa ikiutikisa mwili ambao haukuonesha hata hisia zozote, aliona aitoe na kuuacha ukiwa mpweke juu ya kitanda chake. Shuka zikiendelea kutumbua macho utazani mlaji ni zimwi, godoro likilaani kimoyomoyo kwa nuksi ile, kitanda nacho kikiendelea kutoa dhihaka kimya kimya, huku mwili usiosisikia laana wala dhihaka zile ukiendelea kuwepo juu ya kitanda kile. Inaendelea. Hivi sasa hakuna alichokuwa nacho ndani ya kichwa chake isipokuwa mawazo. Hakuona haja ya kushangaa kama ilivyokuwa awali, wala hakuona haja ya kumuita mtu asiyeamuka. Kwa muda ule ni kama alikuwa mfalme mwenye taji la machozi yalimtoka katika macho yake kama maji yatokavyo kwenye maporomoko, huku yakisahau kama yeye ni mwanaume asiyependa kulia. Makamasi nayo hayakuwa mbali, yalijitumua kutoka ndani ya madirisha mawili ya pua ili yaweze kuichungulia dunia. Hakukubali jambo lile. Kwa hali ya ajabu aliingiza hewa kutoka nje ili iweze kupita ndani ya pua zake na kumsaidia kuyavuta makamasi yale. Kisha akautazama mwili ule kwa jicho la laana ya machozi. Kwa nini umeamua kwangu? Hivi unajifanya hujui ni mizigo mingapi ya matatizo ambayo inayakabili maisha yangu? Sasa mbona umeniongezea mzigo mwingine mkubwa zaidi? Unadhani safari niliyoitamani naweza ifikia? Ah, sikujua. Mbona umenitenda hivi? Ina maana katika dunia nzima umekosa sehemu nyingine ya kutoa uhai wako mpaka nyumbani kwangu? Nadhani unajua kila kitu baina yangu mimi na wewe, kijana wa mtaani nisiye hata na ramani mbele kuhusu maisha yangu. Bado umeona haitoshi ukanishushia mzigo huu? Tazama nani nitakayemweleza kuwa wewe umefariki kwa mipango ya Mungu naye akaniamini. Mioyo ya binadamu iliyojaa sila utazani inaweza kunivumilia? Mbona lakini umenifanyia hivi? Sikujua. Kwa nini usingesema mapema kama ulikuwa unahitaji kuondoka katika hii dunia? Kwa nini lakini hukunieleza jambo hilo nami nikakupeleka walau hata nyumbani kwenu hivyo hivyo, ingawa sipatani na wazazi wako? Sikujua. Nilijitahidi sana kujiweka mbali na wewe, nikaamua hadi kuanzisha pendo la hiari na mwanamke asiye na mbele wala nyuma kama mimi. Unalijua hilo? Sikujua. Lakini mbona uliamua kuja kwangu? Unadhani nitamjibu nini mpenzi wangu wa sasa? Unafikiri hata nitachomjibu bado atanielewa? Vipi kuhusu wazazi wako walioniahidi mabaya endapo nitaendelea kuwa na wewe? Tafadhali amka, sikujua. Amka japo nikupeleke kwenu kisha ukafariki ukiwa huko. He Mola wangu, kipi nilichokosa mimi mja wako? Ama huku duniani hakuwa sehemu yangu sahihi? Mbona nimekuwa mtu wa matatizo kila kukicha, afadhali ya jana.
Ina maana katika dunia nzima hujaona wengine wa kuwapatia matatizo haya mpaka mimi? Tafadhali, nakuomba uniokoe katika hili. Wewe pekee ndio tegemeo langu. Nakuomba muamshe Sikujua walau dakika moja ili niweze kumpeleka kwao. Wewe Sikujua? Sikujua? Bado unisikii tu? Ina maana umeridhia kuona walimwengu wakiniangamiza na kunipatia majina ya ajabu ajabu kisa kunifanya niage dunia hii kwa aibu kubwa? Kama kweli unanipenda, mbona umeniletea matatizo? Uliniahidi kwamba utanisaidia katika kila hatua, iweje leo unakuwa chanzo kikuu cha tatizo hili kubwa kuliko matatizo yote ndani ya dunia hii kwa upande wangu? Hakika upendo wangu kwako bado upo, lakini nakuomba jirejeshe tena duniani na uithibitishie dunia kuwa mimi sina makosa. Unadhani walimwengu wataniacha hivi hivi? Unafikiri nani atahisi kuwa hili ni mipango ya Mungu? Inuka japo mara moja na kuahidi sitatoa siri kuwa wewe ni mfu uliyeamka, bali nitafurahi na kuuamini upendo wako. Lakini mbona unakuwa hivyo? Hivi unadhani mimi nitaenda wapi? Unataka niende wapi mimi? Niende kwa mpenzi wangu sana kumweleza hili? Atanielewa kweli? Wewe Sikujua. Hebu fikiria. Hata kama ungekuwa wewe ndo mimi na mimi ndo wewe, je, ungeenda wapi? Unataka niende kwa wazazi wako? Wazazi wako ambao hawahitaji hata kuiona sura yangu. Kwanza nikifika tu nadhani nitakuwa marehemu niliye hai. Kama umegoma kuamka basi, naomba nijibu tu wala swali langu. Unataka mimi niende wapi ili ninusuru maisha yangu? Ni kama alikuwa kichaa wakati huo, maneno yote hayo kwa nini yamtoke? Tena kwa binti ampendaye ambaye kwa wakati huo alikuwa amelala bila pumzi, uhai wake ukionyesha dhahiri kutokuwepo katika hii dunia. Akili yake wakati ule ilianza kumlazimisha asubiri jibu kutoka kwa mwili mfu wa binti yule kwa jina la Sikujua. Ingawa alikuwa na machungu ya kufiwa binti ampendaye, lakini machungu makubwa zaidi yalikuwa ni kufiwa na binti ampendaye wakati ambao hakuna apendaye awe nayo kutokana na sifa zake, tena amefariki akiwa kwake baada ya kwenda kumuona kwa mujibu wa maneno yake kabla hajaiaga dunia. Alibaki akiutazama mwili ule kwa kuzani waweza inuka, lakini wapi. Masaa yalizidi kuyoyoma pasina mabadiliko yoyote kutokea. Shauri likamuingia, au nikamtupa ili walimwengu ni waepuke wasijue chochote. Baada ya shauri hilo aliamua kutoka nje na kutazama kulia na kushoto kwa hofu, kisha akaelekea mitaani kwa ajili ya kutafuta eneo lisilopita watu ambalo anaweza kumtupa marehemu wake pasina kuonwa na yeyote. Wapita njia wote aliwaogopa, alihisi huenda wanatambua huenda yuna maiti ndani ya nyumba yake, lakini alipiga moyo konde na kuwapita njiani. Wapo aliowasalimia na kujipendekeza kwao. Akiwa katika pitapita zake kwa ajili ya kutafuta eneo kwa ajili ya kumtupa Sikujua, ni hapo alipokumbana na watu watano walioshikilia malungu. Ingawa hakuwa na fahamu, lakini walimuita na kumsogelea. We mpuuzi, unakumbuka ulichomfanyia bosi wetu? Unakumbuka ulichotufanyia pia? Wenzio tayari tumeshawatia nguvuni, ulibaki wewe ambaye hukuwa ukionekana. Sasa leo tunakuharibu, na hivyo uko peke yako, tunakuua leo. Mmoja wa watu wale walionekana katika muonekano wa kihuni alisema. Kwani nyie akina nani? Masumbuko aliuliza swali kwa hofu baada ya kuona watu wale wakimzunguka zunguka ile hali hawatambui. Ama kweli mtenda usahau mtendo hasahau. Ina maana ukumbuki jinsi ulivyotuvuruga kipindi kile? Muhuni mwingine alisema kisha akaongeza, sisi ni wahuni wa Mr. Jambo, yule ambaye Eric alidhulumu shilingi milioni 1.5 kwa kuwatumia nyie. Kumbe ni nyinyi wapuuzi. Sasa mtafuteni Mr. Eric, mimi sio mmoja wake. Masumbuko alisema. Nani mpuuzi? Wacha tukufunze adabu, maana unavuka mipaka. Heshima huna, upole huna, unataka nini?
Teke moja la nguvu likatoa kifuani mwa Masumbuko na kumfanya atoke katika mwili wake kwa namna ya kuyumbayumba. Kabla hata hajakaa sawa, hapo hapo rungu moja likatua kwenye bega lake na kumdhoofisha. Mapema akili yake ikambumburuka na kuhisi hatari angeyompata. Akajipanga kwa ajili ya kujihami, lakini kujihami kwake haukuwa msaada kwa wahuni wale watano wenye hasira kali. Walimpiga hadi chini, kisha huko huko akamteremshia malungu ya kutosha. Lungu moja la kichwa likamfanya atokwe na damu nyingi kisogoni na hata kupoteza fahamu zake. "Wewe wanae, amesha dedi huyo, tupoteze tu. Jau jau," mmoja wa wahuni alisema. Wenzio wakatii kauli yake na kuondoka eneo lile tena kwa kutimka mbio. Wakamwacha Masumbuko damu zikiendelea kumtoka na wala asijitambue. Mwili wa Masumbuko uliishi eneo lile kwa muda wa takribani robo saa. Njia ile haikuwa ikipitwa na watu wengi ila mtu mmoja mmoja. Walau muda kidogo, kikundi cha vijana kutoka mpirani walipita eneo lile na kumuona akiwa hajitambui. Ni hapo walipomchukua na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, kwani alikuwa hoi bin taabani. Ndani ya nyumba Masumbuko, mwili wa Sikujua uliendelea kuwa kitandani. Safari hii shuka haikuwa ikiyatumbua macho yake tena. Kitanda hakikuwa na asili wala godoro halikuwa na munkali wake. Vyote vilikuwa vimeshazoeana na kujenga undugu na mwili wa Sikujua. Nzi nao hawakuwa mbali. Kielele chao kiliwafanya wazululezulule juu ya pua za mwili ule ambao ulikuwa umekauka damu juu ya mdomo wake, tena pasina kuyaogopa macho ya mwili ule ambayo yalikuwa yametumbuka, utadhani yamedhamiria kutoka. Itaendelea. Ka msala ni wa aina yake. Masumbuko akaenda kutafuta sehemu ya kutupa mwili ili hali aweze kuepuka hasira za raia wenye hasira kali kwa kesi ya kuua. Lakini bahati mbaya nawe amemkuta aliyomkuta, amepigwa hata amepoteza fahamu. Kachukulia akapelekwa hospitali. Ni muda gani atakaa hospitali? Ataweza kufanikisha zoezi la kwenda kutoa mwili na kutupa nje? Au atafanikisha zoezi la kutupa mwili? Maana kutupa maiti, rafiki yangu, sio mchezo. Inataka wewe ulikuwa muuaji haswa ndio unaweza kufanya hivyo. Lakini mtoto alikuwa jambazi wa kuchapa bapa za panga nini afu anaishi hapo. Hakuwa mtu wa kuua. Atapata ujasiri wa kubeba mwili kutoka ndani na kwenda kutupa huko alikotaka kwenda? Sijui, kwa sababu bado hata yuko hospitali. Sijui atatoka lini. Tukutane sehemu ya 110. Tuendelee kufuatilia kisa hiki kwa pamoja. Ikiwa ni yangu macho, lakini yako yanahusika masikio. Tukutane ndani ya sehemu ya 110.